Walipotengewa ardhi ya ekari 17,000 kusini mwa Ngariama, wakazi wa wadi mbalimbali katika kaunti ya Kirinyaga walihisi kuwa walipelekwa eneo hilo ili kufariki dunia, kwani ardhi hiyo ilikuwa msitu na kame. Kikundi cha kwanza kikihamia katika mashamba hayo mwaka 2009 chini ya uongozi wa manispaa ya Baraza la Jiji la Kirinyaga kwa ushirikiano na Baraza la Wazee wa Mihiriga Kenda. Wakulima hao sasa wamelibadili eneo hilo kame na kuwa eneo lenye mavuno tele na kuchangia utoshelezo wa chakula nchini, kwani wanavuna mpunga, vitunguu, mahindi, miraa na bidhaa nyingine za matunda.
Hoho, tunataka hizo zote, na tuko na shida ya maji. Tunataka serikali ya County Council ituletee maji, itujengee ile ndemu ilikuwa kule kunaitwa Njokeine. Tunataka matuletee maji, tuko na shida ya maji.
Wakati mwingine iko mvua inakuja ya kutosha, na kuna wakati mwingine kunakaa bila mvua. Hata iko wakati tulikaa kama miaka 2 hivi bila kupata chochote katika hiyo mashamba. Kama tungekuwa na maji wakati huo, tungekuwa tuna usaidizi mkubwa sana.
Ombi letu pande hii ni kwamba kutafutwe njia ya kuweka maji hapa South Ngariama, maji ya kilimo. Ukiangalia hapa South Ngariama utaona ya kwamba kuna chakula aina yoyote, kuna mchele ambayo iko huku, kuna nyanya, kuna mahindi, kuna all horticultural crops. Ukienda utaona pilipili hoho. Na shida kubwa ni kwamba kufikisha maji kwa sehemu za mashamba, hiyo ndio shida. Watu wanatumia pesa mingi sana.
Mwanahabari wa michezo wa shirika la Standard Group Moses Wahisi amechaguliwa